Kwa sababu mchezaji anacheza timu kubwa lazima awe na uwezo wa kuhimili pressure ya washabiki.
Ni sahihi kusema Young Africans wameingia kwenye mfumo wa MC Alger
Of course wameingia kwenye mfumo wa MC Alger. Ni kweli kwa mechi ya leo wameingia kwenye mfumo huo, na ndio maana MC Alger wamefanikiwa kuweza kupata kile walichokipanga. Unaona kabisa wamepanga kupata sare. Unaona kabisa kuanzia dakika ya kwanza wanapoteza muda mpaka dakika ya 90 wanapoteza muda na wanamaliza, wanafanikiwa kuweza kuondoka na alama moja, kitu ambacho kinawapeleka kwenye hatua ya robo finali. Ndio sababu, kwa sababu wao kama unavyoona Al Hilal pale ndio kapigwa na Mazembe, lakini ana alama 10, alafu wao wana alama 9, Yanga wakiwa na alama 8.
Kuna Waarabu wengine siku ya kesho wanakuja kucheza Simba kesho, maoni yako kuhusiana na mchezo?
Of course, kwa mechi ya kesho hiyo ni mechi ya kukamilisha ratiba kwa sababu tayari Simba amekwisha ingia kwenye robo finali. Kwa hiyo ni mechi ya kwenda kukamilisha tu ratiba ambayo ndio ushindani utakuwepo, lakini kwa sababu ya Simba kutaka nafasi ya kwanza, lakini ni mechi ambayo Simba wana yani nawapa zaidi ya asilimia 60 ya kuweza kupata matokeo chanya. Ndio kutokuwepo kwa washabiki huo kunakuwa na psychologically kwa wachezaji huwa determination inapungua, lakini kwa mazingira ya ambayo wako nayo Simba, yani hawana pressure kwa sababu tayari washa qualify, hiyo itakuwa ni kitu ambacho bado hakitakuwa na madhara, lakini wana uwezo wa kuchukua alama tatu katika mechi ya kesho na kuweza kukaa kileleni katika kundi lao. Na asanteni sana.
Ni kweli kabisa, lakini walikuwa wapo hapa. Ah, jamaa wakiwepo hapa, mechi zetu lazima ziwe ngumu. Yaani wakiwepo hapa lazima mechi zetu sisi tumewasikia katika magrupu yao huko. Bwana, fanyeni chochote kile, hawa jamaa wasije wakafika robo fainali. Na kweli wamepambana kweli, si umeelewa? Wamepambana kweli, wametuumiza, lakini sisi yani wanasemaje, alkisasi, kisasi changu kipo kwake. Si nilimkanda tano nikapiga matangazo, safari hii nitampiga saba, alafu nitapitisha ndege angani, napiga mabomu pale Bunju.
Mimi nikushukuru sana na kila la heri.
Asante sana.